Hii kipekee kabisa kumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuwa na kwa kuamua kutekeleza mradi huu mkubwa sana wa ujenzi wa kiwanja cha ndege cha Msalato. Mnafahamu serikali ilionyesha nia ya kujenga uwanja huu mwaka 1976, lakini serikali zote zilipita, kila serikali ikitamani kutimiza ndoto hiyo, haikuwezekana. Mungu ameamua kutekeleza ndoto hiyo ya Watanzania katika utawala ambao rais wetu ni Daktari Samia Suluhu Hassan. Hili ni jambo kubwa la kujivunia. Unaposema Dodoma ni makao makuu, lazima yawe associated na mambo mbalimbali na mikakati mbalimbali na mipango mbalimbali. Sio tu tunajenga na tumejenga mji mkubwa wa serikali ambao mataifa mengine yanatamani kuja kujifunza, lakini sio tu tunajenga miundombinu mbalimbali ndani na pembeni mwa jiji letu. Uwanja huu wa ndege wa Msalato ni alama nyingine inayodhihirisha dhamira ya dhati ya serikali ya kuifanya Dodoma kuwa makao makuu ya nchi, itakayowezesha sasa ndege kubwa duniani kufika hapa, na ni kiwanja ambacho tumeelezwa kitakuwa na runway kwa maana njia ya kutua na kuruka ndege ya kilomita 3 na mita 600. Viwanja vichache sana vina ukubwa huo. Tumeona taxiway ina upana wa karibu mita 40. Tumeona apron, maegesho ya ndege, tumeelezwa ndege kubwa zina uwezo wa kupaki zaidi ya ndege 13 kwa maana urefu wa takriban mita 480. Tumetazama pia mipango inayoendelea ya kujenga majengo ya zimamoto, majengo kwa ajili ya kuongozea ndege, majengo kwa ajili ya hali ya hewa pamoja na miundombinu mbalimbali kwa maana ya ile infrastructure ambayo inahusika pamoja na runway. Mimi nimefurahi kuona ujenzi umepiga hatua kubwa. Nimeelezwa kwamba tumefika asilimia 67 ingawaje mipango ilikuwa ni asilimia 70. Tuko nyuma kwa asilimia 3, lakini lazima tupongeze wenzetu wa TANROADS na Wizara ya Ujenzi kwa kazi kubwa kusimamia mradi huu, na tunapata matumaini kwamba ule mpango wa infrastructure zote miundombinu kukamilika mwakani mwezi April, dalili zinaonekana ziko nzuri. Lakini upande wa majengo tumeona kazi kubwa ambayo inafanywa kwenye majengo. Mkataba uliosainiwa mwaka 2022 Novemba ambao una miaka 3 tunategemea ukamilike 2025 mwezi Novemba. Sasa ukiangalia na yenyewe itakiwa kuwa asilimia 33, iko asilimia 32, tuna lie behind kwa asilimia 1. Zote mbili ukizichanganya, unajua sisi Watanzania wakati mwingine hatuna desturi ya kupongeza, lazima tuwapongeze ndugu zetu wa TANROADS kwa kazi kubwa ambayo mmeifanya. Hizo pasenti 3 ambazo naamini pengine zinasababishwa na vitu mbalimbali kama vile mvua, mimi ninayo imani mnaweza kuzifanyia kazi na tukaenda kukamilisha kwa muda. Wito wangu mimi ni nini? Moja, nimepongeza na uwanja huu unakwenda kuunganisha nchi yetu na mataifa mbalimbali duniani, moja. Lakini pili, unakwenda kuunganisha nchi yetu na sehemu mbalimbali za utalii. Kutokea hapa Dodoma kwenda kuifikia Serengeti, distance inakuwa fupi zaidi. Kutokea hapa Dodoma kuelekea Ruaha na kwenye hifadhi zingine, distance inakuwa fupi zaidi. Kwa uwanja huu kumbe unakwenda moja kusaidia kupush ajenda yetu ya utalii, kuungana na maono ya rais wetu ambaye mpaka ameamua kuigiza kwenye Royal Tour ili tu kuvutia watalii wengi duniani, ili taifa letu liendelee kupata fedha za kigeni. Lakini pili, inakwenda kusaidia viongozi mbalimbali duniani pamoja na nchi jirani wanaokuja hapa Tanzania, badala afike Dar es Salaam achukue ndege nyingine, watakuja moja kwa moja mpaka hapa. Kwa hii ni habari njema sana kwetu. Lakini tatu, tutakuwa na usafiri wa mambo mbalimbali, itakuwa rahisi kama ni matunda, mboga mboga na mazao mbalimbali kuyatoa hapa Dodoma kutokea maeneo jirani Na kuyapeleka duniani ili tukapate masoko pamoja na vitu mbalimbali. Lakini ninyi mnafahamu Dodoma pia ni wafugaji na maeneo mengi ya jirani yana ufugaji mwingi, na serikali na ajenda kubwa ya kupusha ajenda ya ufugaji. Kwa bado tutaweza kusafisha pia nyama kutokea hapa kupeleka nchi mbalimbali duniani. Lakini pia tuna SGR ambayo iko connected hapa. Kwa hiyo unaweza kuona uwanja huu unakwenda kufungua fursa kubwa sana ya taifa letu na mataifa mengine, acha matumizi ya ndani ambayo tunayo. Kwa hiyo moja, mimi nipongeze kazi kubwa ambayo inafanyika, lakini tuendelee kumwomba Rais wetu Samia Suluhu Hassan ili mradi huu wenye thamani ya zaidi ya bilioni 360 ukakamilike, ili hata huko aliko mwasisi wa nchi yetu, baba wa taifa, kama anaona aseme duniani kwa kweli nimeacha watu wanafanya kazi nzuri ya kutimiza ndoto zangu. Rai yangu kwa wenzetu, watu wetu wa TANROADS, moja ni kuwaomba sasa kuendelea kuwasimamia wenzetu wa Sinohydro na hawa Beijing ambao wanasimamia mradi huu, na bahati nzuri nimeona kuna mkandarasi mzuri sana anaitwa Beza, sio
Yeah,
Beza, eh? Mshauri, endeleeni kuwasimamia. Kama tunaweza infrastructure tukakamilisha mwakani mwezi wa 4, kumbe hata miundombinu mingine ya majengo mkiwapushi zaidi wanaweza kurudi nyuma, ukashangaa tukampa zawadi Mheshimiwa Rais wetu kabla hajaapishwa kuendelea awamu ya pili, tukawa tumeshamaliza na tunatumia uwanja wetu, na pengine viongozi mbalimbali wanapokuja kushuhudia kuapishwa wakatumia uwanja huu kufika hapa Dodoma. Kwa hiyo niwaombe wenzetu wa TANROADS, hebu najua mnaweza, na kipindi hiki ambacho hali ya hewa imetulia, hebu chapeni kazi zaidi ili kulipizia kipindi ambacho cha masika kilichopita ama kipindi kitakachokuja ambacho kilikuwa cha masika, ili sababu zile za hali ya hewa na nini pengine ziweze kupungua. Kwa mfano kama jengo kama hili mnaweza mkawa mmeshajaza watu wanafanya kazi usiku na mchana, ikifika mwezi baada ya mwakani mwezi wa 4 ukashangaa mwezi wa pili au mwezi wa kwanza mmeshamaliza. Raha gani ambayo mtaipata? Na makandarasi wa namna hii watakuwa wanapewa medali, watakuwa wanatambuliwa kwamba wanafanya kazi yao ndani ya muda uliowekwa, wanafanya kazi yao kwa weledi na pengine kwa kuangalia ufanisi mkubwa wa miradi yetu ili iweze kudumu kwa muda mrefu na thamani ya kodi ya Mtanzania iweze kuonekana.